Jamani, umefika. Jamani, somo yako niko hapa tayari jamani, mtu mwenye mwili wake jitu la miraba miwili. Ukishafika wakati huu sasa, wale wenye kusonya anasonya, wale wenye kutukana wanatukana, wengine ndo kabisa wanazima radio, lakini wanakwenda kusikiliza jirani. Sasa sijui anakwepa nini. Na hii wiki mimi leo naanza na wanaume. Hii wiki leo naanza na wanaume. Nazungumza na wewe mwanamume ambaye sasa hivi unaisikiliza Mamamia kupitia EastAfricaRadio. Jamani mwanaume, unapozungumza na mkeo kuwa mpole. Na sio mpole tu, bali mwenye heshima pia. Sasa wewe kwa sababu tena ndo umeitwa mwanaume, kwa sababu ndo kichwa cha familia tena, kulingana na yale unayoyafanya pale nyumbani, hujui kuzungumza kwa upole unapozungumza na mkeo. Hujui kuzungumza kwa heshima unapozungumza na mkeo. Baba wewe unazungumza kama vile sio unazungumza na mwizi. Unazungumza kama unazungumza na panyarodi. Unazungumza kama vile unazungumza na kibaka. Kitu gani? Kwani alikwambia mwanaume kuzungumza vibaya na mkewe ndio sifa nani kwanza alikwambia? Sikiliza nikwambie kitu ambacho ulikuwa ukijui. Nataka nikuulize swali moja. Hivi ile lugha ambayo unatumia kuzungumza na mkeo ndiyo lugha unayotumia kuzungumza na rafiki zako mnapokuwa kwenye mazungumzo yenu? Je, vile ambavyo kazini kwako wanakuona we ni mtu mwema, ndivyo ambavyo mkeo na watoto wako wanakuona kwamba wewe ni mwema nyumbani? Chakula unachokula na marafiki zako unapokuwa umetoka nao, uzuri wa kile chakula ndicho hicho hicho unachokula ukiwa nyumbani na mkeo na watoto wako. Je, zile zawadi unazowapa washikaji zako ndizo zawadi unazompa mkeo pamoja na watoto wako? Nakuuliza wewe mwanaume ambaye unaisikiliza Mamamia sasa hivi, somo yako ninakuuliza hapa. Je, namna ambavyo unafurahi ukiwa na mashabiki wa mpira, sijui unapokuwa na mashabiki wenzako sijui wa Yanga, sijui unapokuwa na mashabiki wenzako sijui wa Simba, sijui Pamba, sijui wa Azam, sijui Geita Gold. Je, vile namna unavyokuwa na lile vibe, ile furaha unayokuwa nayo ndiyo furaha hiyo hiyo? Je, ile sura ya furaha inayoonekana usoni mwako ndiyo hiyo hiyo unayokuwa nayo unapokuwa nyumbani kwako? Ama ukiwa nyumbani wewe tena ndo unakuwa mbogo? Maana wengine huko mpaka kwenye familia zao wamebadilisha majina. Wakishamsikia tu anakuja, mama baba mbogo anakuja. Wanajua sasa hivi jamani Idi Amin ameingia ndani ya nyumba. Sasa haipendezi. Kwa namna ambavyo unasifika kwa mazuri nje, basi vivyo hivyo mkeo akuzungumzie kwa uzuri, watoto wako wakuzungumzie kwa uzuri. Lakini wapo baadhi ya wanaume, sio wote, wengine mashallah, wake zao wana raha, watoto wao wamejaliwa kuwa na baba kama huyo. Akifika baba kama alikuwa anacheka kuanzia kazini, basi mpaka anafika nyumbani anacheka. Lakini baadhi ya wanaume kazini anacheka, kazini anafurahi, ule uchovu na makasiriko yake yote anakwenda kuyamalizia nyumbani. Akiongea na mke wake anaongea naye kwa ukorofi, akiongea na watoto wake anaongea nao kwa jazba, hatari tupu. Kitu gani? Ukiulizwa, oh, kazini kuna mtu kanikera. Sasa ungekasirika naye kazini? Hayo makasiriko kuyaleta nyumbani inahusu? Oh bana, mshahara umechelewa. So what? Ye mwasibu? Ye ndo Neema nakuuliza. Acha babaifu basi. Basi kagombane na Neema au kagombane na Salum. Sasa wewe unagombana na mkeo vipi? Mshahara kuchelewa yeye inamhusu wewe mke wako? Acheni ubabaifu. Oh, sijui nini. Basi bila ukaniita nimegombana. Sasa umegombana na bosi wako, mimi mke wako nifanyaje? Na hisa mimi kwenye kampuni yako. Unavogombana na mimi, mimi nina hisa. Jamani wanaume badilikeni. Sikiliza. Kitu chochote unachokipenda lazima utakitunza. Kama namna ambavyo unaitunza raba yako, unatunza moka yako, hutaki kukanyaga kanyaga mimawe, sijui soli kaharibika. Sasa na ndoa yako na mkeo na watoto wako, madhari unawapenda, pasi na shaka utawatunza. Lakini kama huwapendi, endelea na hizo tabia zako za Idi Amin, za kiumbogombogo. Maana mama baba kafika tena watu kwa watoto kama walikuwa wanaangalia TV, mama TV itazimwa, huyu kakimbilia chumbani, wengine watajifanya wamelala, mke tena ndo anatetemeka, jasho linamtoka wakati AC ndani kama yote. Ukiulizwa eti mume karudi, hajui kuongea vizuri na mkewe, hajui kuongea vizuri na watoto wake, lakini akiwa kazini hata marafiki zake. Sasa unakaa unajiuliza, mume wangu huyu anayemsema wa marafiki zake ndio mume wangu huyu wa nyumbani, ama kule nyumbani kuna nafsi nyingi, akiwa kazini kuna nafsi nyingine inaingia. Jamani sikiliza, ibada njema inaanzia nyumbani. Unaweza ukashangaa wewe kazini unazungumzika vizuri, kazini watu wanakusifia kwa ucheshi wako, lakini ukifika nyumbani baba umenuna kama vile mtu ambaye hajapiga mswaki kuongea, anaogopa atawakera watu kwa harufu mbaya mdomo wake.
Lakini endapo ukifika nyumbani, unacheka, unatabasamu, unaona vile ambavyo watoto pia hata usipokuwepo, ukichelewa kwanza, yani siku umechelewa baba sasa afadhali, yani kaa sirudi. Hivyo ushawahi kujua watoto wako wanaongea nini siku usipokuwepo? Sasa ili ninakupa zoezi, fanya kuwavizia. Wavizie, alafu nyata siku hiyo usikie mkeo na watoto wanakuzungumzaje wewe usipokuwepo. Kama wakuombei ufe. Unasema, yani mama bora yule baba atafi. Yule baba yetu kweli? Sasa mama wewe ndio unaenda kuolewa na baba ulikuwa unafikiria nini? Baba hata acheki. Hivyo lini baba amecheka? Hata siku moja hajacheka. Siku alocheka hapa kati anaangalia mpira wa Simba na Yanga ndo kacheka sijui. Tena amecheka baada ya kuona nani yule nani yule. Mayele kabanwa kweli kweli kashindwa hata kutetema. Ndio siku hiyo ndo ameona baba yao kacheka. Tena kacheka kutoka alivyomwangalia kajifanya kanuna. Haka ukiulizwa acheni ubabai. Acheni ubabai. Mwanamume eti wewe unajisifia mwanaume. Mimi nyumbani kwangu sitaki utani bwana. Sitaki mambo ya kijinga mimi. Aki. Sasa kwani alikwambia nataka mambo ya kijinga nani? Kuzungumza na mke wako vizuri ndio mambo ya kijinga? Kuzungumza na mkeo kwa heshima ndio mambo ya kijinga? Kuzungumza na watoto wako kwa mapenzi ndio mambo ya kijinga? Hata mtoto pia naye unatakiwa uzungumze naye kwa heshima, lakini wapo wazazi wanazungumza na watoto wao kwa lugha za matusi, wanazungumza nao vibaya. Hakuna urafiki baina ya baba na watoto wake wala mkewe. Hasa we baba zazi, acheni bwana ubabai, kitu gani? Unatakiwa uwe baba wa kuvuniwa na watoto wako. Unatakiwa uwe mume wa kuvuniwa na mkeo. Unatakiwa uwe kaka wa kuvuniwa na dada zako. Na hizi tabia zinaanza manyumbani kwenu. Jinsi mnavyoongea na dada zenu ndivyo mnavyokwenda kuongea na wake zenu. Maana mtu wewe, sister, chakula tayari uko kwenye hotpot. Oya mimi nina njaa, niletee hapa nataka nile. Aka, si ukaingia jikoni mwenyewe ukapike kwa rahisi.